Hapa Rais William Samoei Ruto anamwambia mmiliki wa Standard, because huo wanasema kuwa kama mbwa anabweka, usishughulike na mbwa, enda kwa mwenye mbwa alafu mwambie bana, kile ambacho mbwa wako anachokifanya katika sehemu husika haifai, mfunge yule mbwa ama nitashughulika na nyinyi. Bana, na kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia nchini Kenya, lakini kubwa zaidi ni kuhusu ile tweet ambayo rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anajulikana kama William Ruto ameweka kwenye mtandao wa kijamii. Sasa hapa ame attack Standard Media kwa maana anasema kuwa kuna zile headline ambazo zinawekwa na Standard Media, headlines that are meant to disparage the government of William Samoei Ruto. Kuna headlines tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitengezwa na Standard Media Group wakiweka katika jalada lao la gazeti la The Standard, na ikumbukwe kuwa Standard Media Group inakuwa owned na Gideon Moi. Sasa hapa William Samoei Ruto anasema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika lakini haviko sawa zaidi. Hizi ni headlines ambazo zimekuwa zikimfaidi zaidi Wamunyoro, yani Rigathi Gachagua anapandisha kwenye mtandao wa kijamii. Juzi juzi amepandisha nyingine hapa, ndio tarehe 15 Juni alipandisha headline ambapo pale walikuwa wamemweka on the front page Kipchumba Murkomen, Belio Kipsang na waziri wengine. Anasema kuwa almost 2 years after he left, the tribal appointments he forced William Ruto to make continue to haunt the country. Riggy G tribal appointments have compromised the security of the country by selling and issuing passport to the criminal and IDs to foreigners. Kenya is now a pariah state courtesy of Riggy G tribal appointments. Sasa hapa ni kama alikuwa anajaribu kuweka kile ambacho tunachokita kinaya, kwa maana kile ambacho watu hawakuwa wanatarajia. Sasa hapa front page ya Standard Media ameattach hapa. Sasa kuna Kipchumba Murkomen, Belio Kipsang na hao waziri wengine. Sasa kulikuwa na story ambayo ilikuwa imefanywa na Standard Media Group wakisema ya kuwa kuna ile issue nzima ya IDs za Kenya kuuziwa foreigners, sana sana watu kutoka nchini Somalia, na vile vile passport. Ndio kwa maana ile hali ya kumpa mgeni passport na ID inamaanisha kuwa umeshampa uraia wa taifa la Kenya. Sasa hili lilikuwa ni gazeti la Standard Media na front page ilikuwa ni ID card auction. Alafu wakapandisha picha ya Murkomen, Belio Kipsang na hao mawaziri wengine. Alafu siku mbili zilizopita kuna pia headline nyingine hapa Standard wameweka very bold headline, wanasema gangland impunity. Sasa hapa wanaongea kuhusu vijana ambao wanakodishwa kuleta vurugu katika maeneo tofauti tofauti jijini Nairobi na katika maeneo mengine nchini Kenya. Sasa hii ni headline ambapo hapa ilikuwa inasema kuwa Kenya is halting towards a dangerous new normal where hired goons appear to operate with impunity, often in the shadow of political power and under the watch of security agencies, from churches and schools to funeral slums and political rallies. Violence by organized gangs is becoming an alarming feature of public life. Sasa hii pia ilikuwa ni headline ya Standard Media, wanasema kuwa gangland impunity. Sasa I think these are some of the things that have made the President of the Republic of Kenya to attack Standard Media Group. Kuna chapisho ambalo ameliweka kwenye mtandao wa kijamii na ni chapisho ambalo limetembea kwa kasi zaidi. I don't know kama Rais William Ruto ndiye ametweet ama yule ambaye ana run hii account yake ndiye ametweet, kwa maana ukiona kama chochote ambacho kimewekwa pale kinamaanisha kuwa kina blessings ya rais, yani rais ameamua kutakasa. Wanasema kuwa kutakasa, yani kuipa blessings kile ambacho kimewekwa kwenye mtandao wa kijamii. Anasema kuwa Gideon Moi, your Standard Media's 5 days a week extortionist propaganda headlines on me and my administration's transformative track record will get you nothing and nowhere. Blackmail to yield to your greed? Akauliza. Never. Kenya belongs to all Kenyans, not you alone. Jaribu 8 days a week, do your worst. Sasa hapa inamaanisha kuwa Rais William Ruto ameenda bare knuckle kuattack Standard Media. Anasema kuwa kuna zile headlines ambazo zinakuwa sponsored 7 days a week, wanaweka headlines pale kumpiga vijembe, lakini pia yeye ameamua kurespond hapa, anasema kuwa fanyeni 8 days a week. Sasa ukiona Rais William Ruto kujitokeza kuongea hivi, inamaanisha kuwa hili jambo limemgusa zaidi, kwa maana anajihisi ya kuwa kuna jinsi Standard Media Group ambayo inamilikiwa na familia ya Moi inamfanyia figisu figisu. Anasema ameongea kuhusu extortionist. Extortionist inamaanisha kuwa ni mtu ambaye anajaribu kupata mihela kwa mtu mwingine kwa njia isiyofaa. Akaongea kuhusu propaganda. Unajua amesema propaganda, nikakumbuka wimbo fulani ambao ulitengezwa na msanii kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Fid Q. Anasema kuwa hizi ni propaganda, sijui ni nani ni yupi, sangapi ilikuwaje na nani iliweje, hizi ni propaganda. Sasa William Samoei Ruto, rais wa Kenya, ameamua kwenda bare knuckle. Anamwambia Gideon Moi, this thing will take you nowhere. Blackmail to yield you to your greed. Ehe, ameongea kuhusu greed, yani ulafi. Alafu pia akiongea kuhusu blackmail, blackmail ni ile hali ya kumfanyia mtu figisu figisu, alafu baadaye unaenda nyuma ya pazia unamwambia bana, fanya 1 2 3 ndio angalau nikusafishie jina, unaona. Sasa ni jambo ambalo I think it is high time watu wa Standard Media Group wahakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Unajua sasa hizi ni headlines ambazo huwa zinawekwa ndio, lakini pia unaona Standard Media Group, Nation Media Group and other media outlets huwa wanahitaji kile ambacho tunachokita revenue, eh? Na hii revenue huwa wanapata kutokana na government ads ambazo wanapewa kuweka katika magazeti, runinga, redio na vitu kama hivyo. Sasa hapa Rais William Samoei Ruto anamwambia mmiliki wa Standard, because huo wanasema kuwa kama mbwa anabweka, usishughulike na mbwa, enda kwa mwenye mbwa alafu mwambie bana kile ambacho mbwa wako anachokifanya katika sehemu husika haifai, mfunge yule mbwa ama nitashughulika na nyinyi wote. Sasa akamtaja hapa Gideon Moi, anasema G Moi, G Moi ni Gideon Moi, you are Standard. Yes, sasa tunajua Gideon Moi ndiye anamiliki Standard Media Group wakati huu. Anamwambia G Moi, you are Standard Media 5 years a week extortionist propaganda headlines on me and my administration. Anamaanisha serikali yake. Transformative track record will get you nothing and nowhere. Blackmail to yield to your greed? Anauliza. Akamalizia, never. Kenya belongs to all Kenyans, not you alone. Baada ya Rais William Ruto kuweka chapisho kama hili kwenye mtandao wa kijamii, kwa maana imetembea kwa kasi zaidi, imeenda viral. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa. Lindo Gutu anasema hey, kumbukwe Lindo Gutu aliwahi fanya pale ka Standard Group ndio kama mwanahabari. Anasema rais, umesema waandike what they want the number of times they deem fit. Eh? Alafu akaweka picha ya ngedere akivuta fegi pale. Method Deem Man anasema William Samoei, you are a thief, you are a murderer, you are an arsonist, you are the chief extortionist, you are the chief blackmailer. We are very happy that Standard has never let go off your neck. Na wewe nakuambia siku yako inafika. We will stone you publicly like Steven. Huyo ni jamaa ambaye anajulikana kama Metho D Man. Alafu Keta anasema akasirika siku moja na sisi hivyo ndio tunakasirika na wewe kila siku. Akaweka pale akaandika. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Mwango Capital anasema someone made this perfect ad for the Standard Kenya Bold News Dawn. Alafu akaweka pale picha ya rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa katika jalada la Standard. Huyu mwingine anajulikana kama Yoko anasema kuwa they just stated facts, they just highlighted what you promised and failed to deliver. Nani alituambia gas itarudi mpaka shilingi 500? Shackles anasema what happened to the 6 months theory? Anaongea hivyo. Mwingine hapa anajulikana kama Kate anasema term ni moja, Kukukumbusha tu. Alafu mwingine hapa muite Joshua Olango anasema kuwa Your Excellency Mr. President, just calm down, baba wa taifa. The entire nation depends on you. We are all your children as Kenyans, so understand even those critics and wewe chapa kazi tu na unikumbuke hata na kazi kwa farm yako or just anywhere I can work and feed my young family, please. Anamwambia Rais Ruto. Mwingine hapa anajulikana kama Gen Kipkurui anasema I agree, their blackmail won't yield anything, they can go to hell. Alafu Black Excellence anasema William Ruto, you are cornered. You have bought every media house except Gideon's. Now you are here to malign him. Please give us a break. Anasema hivyo. Mwingine hapa anajulikana kama Kithurima anasema you are truly evil, immoral and valueless. We watch the gallery of your lies and instead of changing your ways to become a decent gentleman, you are venting like a kindergarten boy. Truly shameless. Huyu anamwambia rais hivyo. The Ghost anamwambia we are the ones to feel and say whether you have any track record with even a single iota of being transformative. Alafu Kera anasema dawa imepenya mamae. Huyu anajulikana kama Onyasi anasema Standard Media Group is the worst media company in Kenya, probably in the world. Anasema hivyo. Their news are so fake and unverified. That's not journalism but deliberate maltreatment of the head of state. If it's the fair reporting, why not report what he's done too? Shame on you, Standard Media Group. Kwa hiyo ni baadhi tu ya wale ambao wanadondosha comment zao kwenye timeline ya Rais William Samoei Ruto pale kwenye mitandao ya kijamii ya X. Kwa maana Rais William Ruto ameamua kuenda bare knuckle, bega kwa bega, kichwa kwa kichwa, kimperampera, kiundava undava na Standard Media Group. Anawaambia shame on you na hizo headline zenu. Sasa hapa ameamua kumtaja mwenye Standard Media Group ambaye ni Gideon Moi. Wakati fulani aliwahi kuwa seneta wa gatuzi la Baringo. Kwa hiyo ningependa kujua wewe unachukuliaje hii issue nzima ya Rais William Ruto kuamua kuenda kiundava undava na Standard Media Group. Anasema kuwa they are extorting him, at the same time they are blackmailing him. Alafu anasema kuwa Standard Media Group 5 days a week extortionist propaganda headline on me and my administration transformative track record will get you nothing and nowhere. Unasikia? Anasema it will get you nothing and nowhere. Never. Kenya belongs to all Kenyans, not you alone. Jaribu 8 days a week, do your worst. Sasa huyo ni rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ameamua kutweet akiwajibu wana Standard Media Group. Anasema kuwa chochote ambacho mnachokifanya, I say mimi I'll not succumb to your pressure and blackmail. Kwa hiyo utadondosha comment yako hapo chini tupate kujua unachukuaje hii issue nzima ya Rais William Ruto kulia ya kuwa Standard Media Group wanamfanyia figisu figisu.